Bana, jina langu naitwa Cisco, njoo tujuzane na njoo tuzungumze michezo. Lakini taarifa hii bwana ni pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ni kusii tu, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli kutokea kwangu pamoja naye David Pasco mzee wa friji bovu. Lakini matangazo haya pia yanapewa nguvu kubwa mno kutokea pale Bati Quality. Na sasa kama unahitaji bati nzuri yenye warranty ya muda mrefu, basi sisi tunazo na tunakupatia misumari na usafiri bure. Unaweza kupiga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini, lakini kama itoshi pia unaweza pia ukanicheki kupitia nambari yangu ya simu ya kiganjani ya 0782 055 044, ni 0782 055 044. Na kwa sasa bwana, ujanja ni kupata odds tatu za Cisco. Ziko odds tatu za Cisco. Tumeamua kuwapatia wanamichezo wenzetu odds ili msiweze kuteseka na muweze pia kutengeneza maokoto ya kutosha. Sasa leo ndio siku ya kwanza tunaanza kwenye zile odds tatu za Cisco. Odds zipo hivi kama ifuatavyo. Leo nimekuandalia odds tatu. Mchezo wa Young Boys na PAOK, PAOK akiwa nyumbani mpatie bwana 1.5, yani mchezo huu unatakiwa utoe zaidi ya mabao mawili. Lakini pia kuna mchezo kati ya FC Base pamoja na Steaua. Hapa sasa unampatia FC Base ushindi wa 1-1. Lakini kuna Betis na Lyon, hapa unaipa 1.5, ni over ya 1.5, tafsiri yake toe goli zaidi ya moja. Lakini pia mchezo kati ya Bologna na Brann, hapo unampa Bologna aweze kushinda mazima. Na mwisho kabisa, ili kutimiza zile odds zetu tatu, inakuwa ni kati ya mchezo wa Aston Villa pamoja na Tel Aviv. Sasa hapo unampatia Aston Villa ashinde mazima, na ukiweka hivyo kama nilivyokuambia bwana, utakuwa unapata odds 3.5, na hapo sasa zitakuwa zimekamilika zile odds zetu tatu kutokea kwa Cisco, na hii itakuwa ni endelevu mwana michezo mwenzetu. Karibu tuzungumze michezo na David Pasco mzee wa Friji Bovu. Kwa vizuri mzee wangu?
Bana, mashallah, mimi niko vizuri alhamdulillah. Nashukuru sana Mungu, uzima upo na Mungu ametuweka tuko salama.
Uzima upo?
Tuko salama sana.
Yes. Simba yuko kamili gado, na wengi wanaona Simba kama ana asilimia kubwa ya kupata tiketi ya kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Sitaki kupepesa macho. Karibu David Pasco mzee wa Friji Bovu, utujuze kinaga ubaga namna ambavyo unalitazama kundi hili la wekundu wa Msimbazi Simba na nafasi ya Simba kutinga kwenye hatua hiyo ya robo fainali.
Vice versa ya Yanga kushindwa kwenda robo finali ni vice versa ya Simba kwenda robo finali.
Okay.
Tumaliza interview. Yaani ni hivi. Wakati Yanga leo hii tunamjadili kwamba ana kundi gumu kwenda robo finali ni majanga, akienda amebahatisha, amefluke. Simba kwenda robo finali kwake sio story. Yaani Simba yeye kushindwa kwenda robo finali kwake ndio story.
Ndio itakuwa story.
Lakini kwenda robo finali kwa Simba sio story, kwa sababu ni vitu ambavyo amevifanya sana. Yaani ni kama vile amezoea kula nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo hata nyama ukishakula unajua tu hii ni ya ng'ombe hii. Hii sio ya mbuzi wala sio ya punda hii. Sio, unaelewa vizuri, kwa sababu tayari umeshazoea, ndio kitu ambacho unakuwa kikifanya mara kwa mara.
Ndio.
So kwangu mimi mnyama amesha set standard yake kwenye michuano ya CAF, anajua anachokifanya ni nini na anajua pesa nyingi ambazo anaziingiza kule, hataki kuzikosa.
Okay. Yeah.
Lakini standard alionayo hataki kuporomoka. Unajua leo kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana miaka ya nyuma, hazipo. Kina Etoile du Sahel ashachukua ubingwa wa CAF, Enyimba ameshawahi kuchukua ubingwa wa CAF, lakini hawapo hao, hawapo. Juzi tu Etoile du Sahel ametolewa na Nairobi City.
Yeah.
Nairobi City ndio timu imepanda pale ikawatoa. Kwa hiyo mnyama bado ameendelea kumaintain ule pale, anaonekana bado anaendelea kuwa giant, anasumbua watu.
Kabisa.
So hata kwenye kundi lao Simba, ukimwacha Esperance Sportive de Tunis ambaye ni mkubwa kwa sababu amechukua ubingwa, unapozungumzia mabingwa wa Afrika kwa sasa, unapozungumzia mabingwa wa Afrika kwa sasa, namba 1 National Ahly ana points 12.
Kabisa. Yeah.
Namba 2 ni TP Mazembe pamoja na Zamalek, wao mpaka sasa hivi wamechukua makombe matano matano. Wakati Ahly amechukua makombe 12 ya CAF, Mazembe pamoja na Zamalek wamechukua makombe matano kila moja.
Matano. Yeah.
Wako nafasi ya pili. Nafasi ya tatu iko Esperance Sportive de Tunis amechukua makombe 4 ya CAF. Anayefuata ni Wydad na Raja Casablanca amechukua mara tatu tatu. Kwa hiyo utaona hapo Kwamba hawa ni watu ambao wamedominate soka na walio dominate wote wanatokea Afrika Kaskazini.
Kaskazini.
Kwa hiyo mnyama ukiachana na timu bora kwa sasa National Ahli, kina Mazembe ameshajifia huko, hawamo sasa hizi. Na Zamalek hawamo, hawachukui mataji, lakini mnyama yule pale kuna kitu anakitengeneza, si ndio?
Kabisa.
Wakati mnyama anasema, wazungu wanasema he is cooking something, kuna kitu anakipika tayari ameshaingia nafasi ya tano kwa viwango vya ubora, lakini ana timu ambayo itamsumbua inayomtisha kwenye hii kundi sasa hivi. Ingekuwa sio Esperance Sportive de Tunis, Simba ndo angekuwa giant.
Kabisa.
Lakini giant sasa hivi pale anayezungumzwa ni Esperance Sportive de Tunis, amechukua ubingwa mara nne.
Ni Tunis.
Simba hajachukua ubingwa wa CAF. By the way, Simba alifika hatua finali 1993 dhidi ya wale Stella Abidjan, wakatoka suluhu ya bila bila kule Abidjan, wanaenda uwanja wa Uhuru pale wanafungwa goli 2-0, Simba ananyang'anywa, wanakosa kombe pale, si ndio? Majuzi tu hapa msimu uliopita Simba alifika finali dhidi ya RS Berkane, wakabadilishiwa location, wakaenda pale New Amani Zanzibar, figisu zilikuwa nyingi, mnyama akakosa ile kombe. Kwa hiyo yeye juzi tu ametoka hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, wakati Esperance Sportive ametokea hatua nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Wakati Simba ameishia hatua ya fainali, alifika fainali mnyama, si ndio? Akakosa ubingwa. Wao Esperance Sportive de Tunis walishia hatua ya nusu fainali. Kwa sababu Esperance Sportive de Tunis msimu jana walifika hatua ya nusu fainali wakakutana na Mamelodi Sundowns. Katika hatua ya nusu fainali na Mamelodi Sundowns wakaenda wakafungwa bao 1-0 pale South Africa. Wanatoka pale wanaenda sasa Tunisia pale, ngoma ikaisha bila bila. Ingawa figisu zilikuwa nyingi, goli limefungwa, Esperance wamefunga, mara ni offside, mara wamepata penalty wamenyimwa, hivyo figisu zilikuwa nyingi. Giant kafanyiwa figisu. Wewe unajua kwa sababu gani? Mamelodi si wale pale bana. Mamelodi wanapata favor nyingi sana.
Kabisa, kabisa.
Lakini Esperance wakati Simba amefika finali anakutana na mtu ambaye alishia nusu finali na Mamelodi baadaye ndo akafika finali akacheza na Pyramid, Pyramid akachukua ubingwa. Hao Esperance Sportive de Tunis wakiwa nyumbani kwao ni kama mchwa baba, wana ubora mkubwa sana. Hafungwagi kizembe nyumbani.
Kabisa.
Ukiambulia kwake labda sare. Kwa Simba yeye tumhesabie tu anavyoenda Tunisia kwa Esperance Sportive akapunguze tu idadi ya magoli.
Yes.
Kama ikitokea kushinda labda pointi moja. Na kama wanataka kulinda heshima yao wasiruhusu kufungwa goli nyingi, kwa sababu wale ni kama nyuki, wana kikosi kikubwa, bilioni mchezaji bilioni 3, bilioni 4, bilioni 5 kawaida. Yaani budget ya Simba ya kikosi wale mchezaji mmoja tu analipwa.
Kabisa.
Unaelewa? Mchezaji ananunuliwa kwa hiyo pesa. So kwangu mimi naamini hiyo ndo kundi ambalo wako watu wawili, Simba na Esperance, lakini Esperance yeye ndo mkubwa zaidi kwa Simba Sports Club. Sasa tukija kwenye mahesabu, Simba anakutana na Petro Atletico ya Angola, kwa maana Petro de Luanda. Alafu anakutana na Stade Malien. Ukimwacha Esperance ambaye ni mkubwa kwa Simba, Simba anaweza vizuri kumnywa home and away Stade Malien.
Ndio.
Simba anaweza akamnywa vizuri tu.
Anapigwa Mali, anapigwa Benjamin Mkapa.
Yaani Simba anaweza akamnywa vizuri tu. Yaani kama mnyama akakomaa na timu yake ile ikakamilika kwa kocha Pantev. Meneja Pantev akasema bwana, mimi Pantev pamoja na Baiko Simeonov tukisuka kikosi cha kikatili kwa Mkapa, anachukua zake point 3, anamfuata Stade Malien pale Mali, anajinyonyea kwa sababu Malien sio ile 2009 ambao walichukua ubingwa, unajua. Bado Malien ni wakubwa kwa Simba in terms of achievement, kwa maana Simba anatafuta ubingwa wa CAF, wao tayari walishachukua. Wale Stade Malien mwaka 2009 walifika hatua ya fainali, wakakutana na ES Setif ya Algeria. ES Setif akamfunga Stade Malien goli 2-0 nyumbani kwake pale Algeria.
Ndio.
Stade Malien akiwa nyumbani akamfunga, akamlipa, akamwasha na yeye goli 2-0. Walipofungana hizo aggregate ikawa nasoma 2-2, wakaenda kwenye matuta. Kwenye matuta pale Stade Malien ikiwa ya moto kipindi hicho 2009, wakamuwasha ES Setif, akamuwasha penalti 3-2, akachukua ubingwa wa CAF Confederation, kwa maana ilikuwa ni kombe la shirikisho Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ni mkubwa kwa Simba in terms of achievement, lakini currently Simba ni mkubwa kwake kwa sababu Simba ameenda robo finali nyingi. Simba juzi ameishia hatua ya finali.
Ya finali.
Yeye bado anasuasua mara group stage, akifanikiwa labda robo finali, yani anasuasua. Na ukitaka kujua Stade Malien iliyokuwa bora ni ile ya msimu wa kina Djigui Diarra 2018, 19, 20, 21. Diarra alikuwa ndani, Sadio Kanouté alikuwa ndani, Lassine Kouma huyu ambaye unamuona sasa hivi yuko Yanga alikuwa ndani. Lakini baadaye wale wa jamaa hawanaga msuli wa fedha kuzuia wachezaji wazuri ambao wanatakiwa na vilabu vingine.
Ndio.
Diarra akatoka yuko zake Young Africans. Na alikuwa ni one of the best.
Kanuti kipindi hiko naye akatoka akaenda Simba.
Kanouté akatoka akaenda Simba. Juzi Lassine Kouma ametoka Stade Malien. Na ndio alikuwa top player wao, ndio mchezaji wao bora, na kwenye ligi yao ndio MVP, ndio mchezaji bora wa ligi yao.
Amekuja Yanga.
Yuko zake wapi? Young Africans. Kwa hiyo ni timu ambayo huwa wanaondoka we, alafu wanaanza kunyofolea taratibu. Lakini wao pia hawana uwezo wa kifedha kusema watu wanunue wachezaji wakubwa kutoka nje kama ambavyo Simba na Yanga wanafanya. So Simba ana uhakika wa kwenda kufanya anavyotaka kwa Stade Malien. Ana uwezo wa kupiga hesabu zake vizuri akajichukulia kama alivyofanya kwa Vipers akachukua pointi 6.
Yeah.
Ikishindikana anahakikisha katika uwanja wa Mkapa atoki mtu na ile slogan yake.
Ndio.
Anachukua Esperance Sportive de Tunis pale kwa sababu testi pekee ambayo Esperance hajaionja ni ya Simba kwa Mkapa.
Ndio. Yeah.
Waarabu wote wakubwa ambao nawaona wameshakula. Berkane ameenda aliwashwa kwa Mkapa, Ahali amewashwa sana pale, Wydad amewashwa tena juzi juzi tu na kina Wile Somba Onana alifunga goli 2. So utaona namna ambavyo mnyama kwenye uwanja wake wa Mkapa anakuwa ana dominate. Na sasa hivi amemkimbia, amemwachia yeye mwenyewe uwanja wake atambe nao. Kwa sababu hauwezi jua kwa nini Yanga akichezaga alafu Simba akicheza siku inayofuata mechi inapokuwa ngumu. Sijajua waga wanafanyiaga na nini.
Wenyewe wanajua.
Wao ndo wanajua. Kwa hiyo ameachiwa atambe pale.
Yeah.
Analinda uwanja wake mwenyewe. Napiga hesabu zangu, nataka za Esperance Sportive de Tunis 3. Nataka Petro de Luanda 3, nataka Stade Malien 3, 9 hizo.
Taka pia za Petro de Luanda 3, Stade Malien 3.
Nataka nikahangaike na Stade Malien, hana timu ya kunisumbua kule. Naangalia Pira Pantev, naenda kufanya balaa langu pale.
Piga matatu.
Akichukua pale pia kama akifanikiwa kuchukua 3 ana 12.
Yeah.
Hesabu hizo.
Yeah.
Anaenda kwa Petro de Luanda. Huyo de Luanda huyo ambaye ni wa msimu huu sio wazuri. Msimu jana wakati wenzake Simba amefika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Berkane, yeye aliishia second preliminary round na alifungwa na AS Maniema. Yaani katolewa kwenye ile hatua za vidudu kule chini. Kama ambavyo Yanga walifanya kwa Wiliete Benguela, wakaja wakafanya kwa hawa Silver Strikers hii juzi.
Silver Strikers. Yeah.
Ndo wao pia ya Petro de Luanda walitolewa na AS Maniema katika hatua ya pili sasa ya preliminary round.
Yeah.
Sawa eh? Sasa utaona msimu mafanikio yake yanavyo drop. Tangu afanye vizuri msimu 2021-22 akamfunga Mamelodi Sundowns home and away, alimpiga goli 3 pale Luanda pale. Petro de Luanda ya moto hiyo. Ya moto hiyo, akamwasha goli 3 Mamelodi. Mamelodi ya Shalulile ujue, Teboho Mokoena, Themba Zwane, Khuliso Mudau. Unanisikia?
Na kupata uzuri.
Waliwashwa 3, alafu akatoka pale akaenda kumuwasha South Africa pale goli 2. Akaenda kumwashia South Africa Mamelodi goli 2. Jamaa amemtoa Mamelodi kwa goli 5.
Okay.
Pamoja na Figisu, Mamelodi anabebwa wapi? Walikuwa hivi. Wakafika hatua ya nusu finali, wakakutana na Wydad Casablanca. Wydad akamuwasha, Wydad akaenda finali, akakutana na National Ahli, Wydad akamuwasha Ahli, kipindi kile hakuna home and away, Wydad akawa bingwa. Kwa hiyo ndio msimu ambao 2022 Petro de Luanda alikuwa bora. Baada ya pale Petro de Luanda akaanza kutetereka, akaanza kuuza wachezaji, kufanya replacement ya wachezaji, na kocha pia aliondoka, ndio ikawa mtihani mwingine.
Yes.
Akawa anatengeneza na kikosi kama ambavyo wanafanyaga ASEC Mimosas. Mimosas wana kuna wachezaji bora, alafu wanaanza kuuza, wanaanza kutengeneza tena.
Wanauza, wakiuza wanatengeneza kikosi upya.
Kwa hiyo wanapotea kwenye ramani ya soka, na hiyo ndio mtihani ambao huo pia unawakumba.
Yeah, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo nafikiri sio timu mbaya hivyo, lakini ni moja ya timu ambayo pia imezalisha wachezaji wengi sana kwenye timu ya taifa ya Angola.
Okay.
Imagine timu ya taifa ya Angola ina wachezaji wengi kutoka mataifa ya Ulaya, lakini ukienda kwenye timu ya taifa waliwahi kushiriki FIFA World Cup, walipeleka wachezaji karibia 6 hadi 7 kwenye timu ya taifa ya Angola ambayo inashiriki michuano ya World Cup msimu wa nyuma kidogo.
Yeah. Yeah.
Lakini hata hapa majuzi kwenye michuano ya CAF hawa jamaa wanapeleka wachezaji hadi 7 kwenye timu ya taifa, timu moja tu hiyo ya Petro de Luanda. Kwa hiyo ni timu nzuri, lakini hapa katikati walitetereka. Sasa wanakutana na Simba namna gani? Simba ambayo pia imebadilisha kocha, imebadilisha, ina baadhi ya wachezaji wengi wapya, lakini tayari wameshajipata kwenye kikosi chao.
Yeah.
So kwangu mimi naona mnyama akichanga karata zake vizuri, anaweza akachukua za Esperance pale kwa Mkapa, anaweza akachukua pale za Petro de Luanda pale kwa Mkapa, anaweza akachukua ya Stade Malien pale kwa Mkapa, alafu anaenda kuhangaika na Stade Malien.
Yeah. Yeah.
Akipata 3 hewala inakuwa 12, akipata 1 zinakuwa 10.
Yeah. Inakuwa 10.
Akienda kwa Petro de Luanda anahangaika naye, akipata 3 hewala zinakuwa 13, zinakuwa 10 na ngapi?
Akipata moja
13. Akipata 1 hewala zinakuwa 12. Akienda kwa Esperance kule kugumu kule
kugumu. Hata akipigwa haina shida, kashaenda.
kule hata akipigwa tayari ameshaenda. Yaani Simba anatakiwa yeye mechi yake ya mwisho tayari ameshajua ameenda. Simba atakuwa mechi zake 3 tu ameshajua zile za nyumbani.
Okay.
Tayari ameshajua kwamba mimi naenda hatua gani. So kwenda hatua ya nusu finali kwa rekodi niliokupa hapa ya Simba anafanikiwa hapo.
Yeah.
Mpaka sasa hivi timu ambayo ina mafanikio labda kwenye mataji ndio hao ndio kutajia. Esperance amechukua mara 4 mataji ya CAF, lakini Stade Malien amechukua mara moja 2009. Lakini yule Petro hana.
Petro.
Lakini ukiangalia yes, hizi hatua za nusu finali ilikuwa anafika.
Mafanikio makubwa ni kufika hatua nusu finali.
Lakini currently Simba ni lidude likubwa currently.
Yes.
Yaani currently Simba ni wakubwa kuliko hata huyu Esperance.
Petro.
Hata Esperance kwa sababu Simba ukiangalia amekusanya points nyingi ndani ya muda mfupi sana.
Hata Esperance, yes.
Umeangalia sasa hivi rekodi za CAF, si ndio? Simba kwa nafasi ya 5.
Yeah, ya tano.
Lakini ukiangalia hivyo, angalia consistency ya Simba na Esperance Sportive de Tunis. Tunis anaishia hatua nusu finali ya CAF Champions League, ingawa ni CAF Champions League ukiishia nusu finali ni sawa na finali kwa sababu ni ina level kubwa, sio?
Yeah.
Lakini unaangalia currently nani ambaye amefika finali to the final ni mnyama, na hiyo consistency ambayo amekuwa akitengeneza. Kwa hiyo kwangu mimi Simba ni dude likubwa, na kuna haja ya vilabu vyetu pia vijifunze zaidi. Simba anafanyaje kimataifa, anawezaje kuchanga karata zake na anawezaje kufanya hesabu zake.
Okay.
Ngoja niwaibie tu siri kidogo watu waelewe. Simba wanapokuwa tayari wameshapangiwa makundi, wanatuma watu
Okay.
mapema sana. Wakishajua bana, mimi naenda kucheza na Petro de Luanda, kwa sababu tarehe 23, 25 kesho kutwa tu hapo mwezi wa 11 Simba anaanza kampeni yake.
Yes.
Anaanza kutuma watu mapema. Kama anajua anaanza na Petro de Luanda, mtu anaondoka 2 weeks. 2 weeks before ameshafika kwa ajili ya kuandaa mazingira nje ya mji, vyakula, hali ya hewa. Wachezaji wanafika pale tayari washajua waamuzi wao. Yaani wako very much serious na hii michuano, tofauti kabisa na wananchi Young Africans. Simba alishaondoka huko. Juzi alikuwa anazungumza Magori.
Yeah.
Nyie ligi kuu hapa pambaneni na Pamba na Prisons sijui na nani, wao washavuka huko. Yaani huku ni heshima tu labda ya kuchukua ubingwa. Haya, Yanga amechukua mara 31, then what? Leo anapambania makundi. Wakati Simba amechukua mara 27, 28, leo hii anazungumza anatafuta ubingwa wa CAF. Hayo ndo malengo na hiyo ndo mipango ya timu kubwa. Timu kubwa always inapaswa kufikiria nje ya box. Sio natakiwa nifikirie hapa ndani. Ndani kuna nini kaka? Haya, mfano ukichukua ubingwa wa ligi unapata milioni 100. Ukifika hatua makundi ya CAF unajua unachukua yaani hatua makundi tu ya CAF Champions League
Hatua makundi tu kama bilioni 1 na milioni 500 hivi.
1.5, eh?
Yeah, bilioni.
Hiyo ni CAF Champions League.
Yeah.
Ukifika robo finali bilioni 3 na ushei.
Ah.
Ukifika nusu finali
Kuna bilioni 5 na kitu huko.
hela hizo. Hela hizo. Ukifika finali pesa hizo. Lakini rekodi zake sasa, rekodi haisahauliki. Yanga ameshawahi kufika. Kwa hiyo rekodi ile inabaki bwana, Yanga alishawahi kufika hatua finali. Kwa hiyo to me Simba ni dude likubwa.
Yes.
Bado ataendelea kusumbua. Kwenda yeye robo finali sio story, story kwake ni kushinda kwenda robo finali.
Sawa. Bwana David Pasco amemaliza hivyo. Jina langu naitwa Cisco na mimi sina la ziada, nimpongeze Steven Mapunda kuhakikisha kwamba sisi tunapatikana vizuri kuanzia picha mpaka sauti zetu zinaonekana kuwa bomba kweli kweli. Sina la ziada, kwa heri.